Akihutubu katika sherehe za kuadhimisha miaka 57 tangu taifa lipate uhuru, rais aliwashukuru wafanyikazi wa afya kwa kujitolea kati ya janga hili kuendelea na kazi wanayoifanya.
Although we have some challenges in the health sector, we must remember that our endeavors are a work in process. Building a robust healthcare infrastructure at the county level has to go hand in hand with protecting our health workers as well. And indeed, my government is working on this. Their professionalism, excellence, and unfailing commitment to their sacred oath and their sacrifices must also be reciprocated by Kenyans acting responsibly amid the COVID-19 pandemic.
Mgomo wa wahudumu wa afya wakiwemo matibabu na wauguzi umeingia siku yake ya sita, huku wakiapa kuendelea na mgomo huo licha ya vitisho vya kushtakiwa mahakamani. Wakenya wanaendelea kuteseka zaidi kwani wanalazimika kutafuta njia mbadala ya kutafuta matibabu.
When we were afflicted by the COVID-19 pandemic in March this year, we had only 8 infectious disease ICU beds countrywide. 7 days after the first COVID case was discovered, we were able to increase this capacity to 60. And today, we have 827 infectious disease ICU beds, up from 8 in March this year. These achievements cannot be gainsaid, and we are very grateful for the support that we have received from our county governments across the country.
Haya yote yanafanyika katika muktadha wa shida kubwa ya kudorora kwa mishahara iliyocheleweshwa, ukosefu wa vifaa vya kinga bora, bima kamili ya matibabu kati ya zingine. Kwa upande mwingine, watu 548 wamepatikana na virusi vya korona baada ya sampuli 6953 kupimwa katika saa 24 zilizopita na kufikisha 91,526 jumla ya visa vya ugonjwa huo nchini. Kutoka visa hivyo, 520 ni Wakenya, ilhali 28 ni raia wa kigeni. Wagonjwa 354 ni wanaume, ilhali wanawake ni 194. Hata hivyo, watu wanne wameaga dunia kwa ajili ya virusi hivyo na kufikisha 1586 idadi ya waliofariki kwa ajili ya korona. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Wangoi Kamweru.